Yes, na kesho tena. Asante.
Karibu.
Naitwa Evans Mhando, karibu katika habari za michezo. Mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Yanga leo wamepunguza pengo la point na vinara wa ligi hiyo baada ya kupata ushindi mwembamba wa 1-0 dhidi ya Majimaji ya Songea. Goli pekee la Yanga limetiwa kimiani na kiungo Deus Kaseke aliyewahi mpira uliochezwa na mlinda mlango wa Majimaji ambaye aliokoa mpira wa cross uliopigwa na Haruna Niyonzima. Mwanamichezo wetu Hamza Mashole ameandaa taarifa ifuatayo.
Timu ya Yanga baada ya kupoteza ushindi katika Kombe la Mapinduzi na kubandikwa jina la wazee wa 4G, hivyo wamelazimika kuwarambisha Majimaji kichapo cha bao 1 dakika 14 kipindi cha kwanza, goli lilofungwa na Deus Kaseke baada ya kumalizia vyema mpira uliopanguliwa na golikipa wa Majimaji Agato Mkwando. Baada ya mpira kuisha, nikazungumza na walimu wa timu zote mbili, nikianza na mwalimu msaidizi wa timu ya Majimaji Habibu Kondo.
Tatizo refari katuzuia sana tusipate ushindi. Wewe mwenyewe umeona penalti kwa wazi kabisa, mpira umekaa kabisa mkononi pale, refa akasema hajaona. Faulo kibao wanacheza Yanga anazielekeza kwetu. Sasa tukitaka kusaidia timu kubwa tutafeli, ndio maana kiasi tukienda kwenye international match tunapigwa. Ndio maana hata wale wametoka Zanzibar, mechi imechezwa fair, wamepigwa goli 4 na Azam. Yaani ndio hivyo tu, kama yani ukimsaidia mchezaji hapa umsaidii, unamkandamiza. Kwa hiyo Yanga timu ya msaada msaada imekuja imesaidiwa hapa dakika 90.
Kocha wa Yanga Juma Mwambusi anakiri baada ya kupoteza ushindi wa Kombe la Mapinduzi, hivyo wamekamia kutofungwa tena ligi kuu Tanzania bara.
Tupate pointi tatu. Yale michezo ilikuwa ya Mapinduzi kwa ya muda na sisi tulishapoteza, kwa hiyo tukasema tusipoteze kwenye ligi. Kwa hiyo kitu kubwa sisi tunazidi kukutana na kwenda juu, kwa sababu kama mnajua mabingwa watetezi tunatakiwa lazima tucheze kutetea taji letu msimu huu. Kwa hiyo kikubwa tunawashukuru wapenzi wanachama wa Yanga na watu waliotusupport katika kuhakikisha tunapata ushindi wa leo.
Nikiripoti michezo kutoka mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.
Ligi hiyo ya Tanzania bara itaendelea kesho kucheza mechi mbili huko Morogoro. Simba vinara ligi hiyo na pointi 44 watacheza na Mtibwa Sugar hapa Dar es Salaam nyakati za jioni saa 1 jioni. Mbeya City wanakoma kumwanya kutoka kule Mbeya watakuwa wageni wa Lamba Lamba. Hawa si wengine ni Azam FC ambao ni mabingwa wa Kombe la Mapinduzi.